Mambo ni aje mpenzi mtazamaji popote ulipo, leo ni siku nyingine tena ya kizazi ambayo tumekuja nayo kama na hivi. Na hii si nyingine ni kampuni ya EPA ambayo inajishughulisha sana zaidi sana na kutoa michango au kusaidia watu wasiojiweza, mayatima na wale walengwa maalumu. Na leo ni siku nyingine ambayo pia tumekuja kutembelea walengwa wetu ambao utawaona, mmoja wao ni huyu ambaye tupo naye kwa siku ya leo. Nadhani kila kitu utakiona hapa, msaada wote ambao utakaotoka utakuwa ni hapa hapa, natamani uone na ushuhudie. Kama wewe ni mpenzi ambaye unashughulika au unatamani siku moja kuja kutoa michango yako kwa wale ambao hawajiwezi na wasiojiweza pia kwa ujumla, tembelea wapi? EPA tu. Utaweza ukatoa mchango wako ili mradi tupate kusapoti wale ambao ni wazazi wetu au mayatima ambao tunao. Lakini hapa wacha nipige story kidogo na kaka hapa. Vipi hali?
Safi.
Uko poa?
Niko poa.
Hebu tungetamani kwanza kufahamu kwenye EPA wewe ni nani na unajishughulisha na nini?
Kwenye EPA mimi ni mwanamemba tu kawaida.
Na hapa umekuja kumsaidia bibi hapa?
Ndio.
Okay, basi mimi nakusikiliza kwa maoni yako dhidi ya bibi yetu hapa.
Haya poa. Nafikiri hapa tuna ndoo kilo 2 za mchele, kilo 1 ya sukari na sabuni ambayo tumemwandalia mzee kwa siku ya leo.
Okay.
Ni kama vile zawadi kwake ya yeye kama mzee.
Sawa. Tutajaribu kubonga kibembe hapa. Okay. Bibi. Jambo.
Jambo.
Olebia ngene? Toli sawa?
Niko naumwa.
Unaumwa?
Si unaona gisi penyewe niko.
Sawa. Bwana, sisi tumekuletea mchango wetu hapa kwako kulingana na mahitaji ambayo labda utakuwa uliyaomba, lakini tumeleta kile kidogo ambacho tumefanikisha kukipata. Sijui wewe una maoni gani au unaweza ukatuambia kitu gani siku ya leo?
Mimi nashukuru.
Okay.
Mungu amubariki.
Okay.
Utumike kazi na amani ya Mungu.
Ndio. Okay.
Muone natembea na Mungu.
Okay.
Mwenye anamuongoza ni Mungu.
Ndio.
Mimi nashukuru.
Okay, asante.
Asubuhi. Salama. Mmeamkaje? Sawa. Jamani, sisi tunaitwa EPA, ni kundi la kusaidia wasiojiweza, mayatima, wajane, walemavu, tabaka zote za wasiojiweza. Na leo tuko hapa zone ya 6, ila kabla ya kuanza tumteue bibi hapo atufungulie kwa maombi. Bibi omba.
Nakushukuru Mungu Baba aliye juu ya mbingu zote. Tunasema asante, sifa na shukrani mbele ya uso wako kwa sababu umetulinda katika usiku, kwani ni mengi yalipitika tusiyoyatambua sisi, lakini kwa uwezo wako tumeona mpambazuko wa asubuhi. Asante Mungu, uhimidiwe. Kabla ya mambo yote tunakuhitaji uwe mahali hapa, ututangulie kabla ya mambo yote. Mungu uwe pamoja nasi, amani yako iambatane pamoja nasi katika asubuhi ya leo. Kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen.
Amen. Asante bibi kwa maombi. Lakini kabla pia ya kuanza tumwalike Mama Dezone kwa neno fupi. Karibu. Karibu huku.
EPA oye!
Angekuja huku.
EPA inasemekana eneza popote amani. Ndivyo inavyosemekana. Nipe nivishike hivi vya wazungu wazungu hivi. Kwa hiyo wapendwa, tuko hapa kwa ajili ya hii sare hii. Unaona jinsi inavyoandikiwa hii sare hii. Cha kwanza kabisa tunamshukuru Mungu aweze kuweka baraka zake katika mikono ya hawa ambao wanawatumikisha hawa. Kwa sababu hawa hawana nguvu, nguvu yao inatoka mahali fulani ambapo wanafahamu wao wenyewe. Lakini kwa wao hawa tunaowaona hapa hawawezi kuweza hii bila kuunganishwa mkono na watu wengine. VI oye! Na zawadi walioleta hawa wandugu, ambapo inasemekana wao wanaeneza popote amani ya EPA. Maana EPA inakuja kwenu. Angalao zawadi ni ndogo, lakini ningewaombeni muyapokee kwa mikono miwili. Palipotoka hii zawadi na paongezeke nyingine itakayosaidia watu wengine. Kwa hiyo watu wengine wakisaidiwa, anasema walileta ni nini hii ulikuwa nayo? Huyu aliyekusaidia hii ulijua kwenye alizaliwa?
Na mama yake aliyemzaa ulimsaidia nini wewe? Kwa hiyo ni lazima kushukuru kwa kila jambo ili na Mungu aweze kuwabariki hawa. Wangapi wameenda huko Ulaya na hawajafanya chochote? Hawajasaidia mtu yoyote, wanasaidia familia yao tu. Kwa hiyo kwa mafupi ambayo nilionayo, Mungu aendelee kuwabariki katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.
Asante pia kwa neno fupi, nafikiri tumeweza kusikia yaliyoongeleka, lakini pia nimkaribishe Devile kwa neno fupi pia. Karibu.
Tobunde byose bino. EPA oye! EPA juu! EPA juu! VI oye! VI juu! Jamani, tuseme tu asante sana kwa wana EPA wote kwa ujumla, na pia tuseme asante kwa kutukumbuka na kuona kwamba tunafaa kupata msaada wenu. Lakini pia niseme asante kwa kumuona kiongozi wangu mkuu ambaye ni Mama Devile kujumuika pamoja nasi kwenye huu mgao. Tunashukuru sana. Lakini niseme tu asante sana na tunashukuru sana. Mungu abariki pale ambapo hivi vimetoka, na muendelee na huu moyo, isiwe tu hapa, lakini mkiwezeshwa mvuke hata mipaka huko, maana pia wananchi wanahangaika kama sisi tu vile vile. Kwa mkiwezeshwa mfike hata huko. Asanteni sana na niwashukuru kwa wote. Asante.
Sawa, asante. Tena labda kuna ambaye amefika nyuma, nisema sisi tunaitwa EPA, tunatoa misaada kwa wasiojiweza, mayatima, wajane, walemavu, tunasaidia. Lakini pia kwa wewe ambao unatutazama, wewe unaweza ukapendezwa na kundi letu, basi tunakualika na tunakukaribisha kwenye kundi letu. Lakini pia kwa wewe ambao unaweza ukajisikia kutusapoti, uwe hapa Tanzania ama nje ya nchi, karibu, tutakupokea na tunahitaji pia msaada wako na mchango wako ili kuja kuwaona ndugu zetu ambao wana uhitaji. Asanteni sana, niwaalike ambao watapana orodha ya kugawa. Karibuni.
Nafikiri mgao wetu unaanza kwa majina. Mimi naitwa Mr. Iris Pake kwa majina. Mimi ndo nasimamia mgao wa leo. Mimi ndo nasimamia mgao wa leo katika nani zone ya 6. Nafikiri nitaanza kwa majina kwa kugawa vitu hivi hapa. Tunaanza na Bawili. Bawili, ungekuja hapa upokee vitu vyako. Anayefuatia hapo anaitwa Hamisi Mangonda. Aya, atakayefuatia Hamisi anakuja Maua Lumona. Aya, anafuatia Nyasa Georgeta. Anafuatia Vumilia Hasani.
Mchukulie mzee wa matafakari. Mzee wa pale.
Aya, Amatafataki na
Msiende, msiende.
Loonga Muzinga. Loonga Muzinga.
Njoo, njoo Loonga. Ndo Loonga ule. Nataka tumchukulie hivi tu, lazima tuchunguze. Tutachunguza hivi vitu.
Na huyu hapa Neema tutampelekea pale kwa sababu hawezi akafika huku. Nafikiri.
Tumbuka ili mukotani uruke otumbuka swalo Marekani mukotani we ruke otumbuka tekyo sa tena tini bilelwa ni ene matene no changa hano twakanyamanga bano amba kiola hano twashukulula bula manga bachoto batu basaboni chatubomba ane batuwana twaswakela na manga sa twashukuru ya bula manga abiola hano na ano achwa bino hano longe atende elibinge pakalugulu sukulu ngoma tukumbo twapati bingi bileti bino twashukuru manga na makole manga umule baetonu mambo wa molo onotole ibi twakanya. Sawa.
Asanteni sana. Leo tupo huku zone ya 6, tumekuja kuwatembelea wasiojiweza, lakini pia tumekutana na bibi hapa ambaye mnamuona yupo karibu yangu, ana mahitaji yake binafsi, wenyewe mtaweza kumsikia. Bibi, jambo.
Jambo,
Unaendelea aje?
niko mgonjwa tu.
Unataka nini?
Munitumie lufaranga.
Bibi ni mgonjwa, yani tuseme ana matatizo ya kuona.
na bado ni wakimbizi wapya hapa kambini. Kwa hiyo tunahitaji support yenu, tunahitaji msaada wenu ili kuwalinda bibi zetu na wadogo zetu ambao wana mahitaji maalum kama tunavyoona. Alafu pia tuna mlezi wake ambaye anamlea yuko hapa, mtaweza pia kumsikia.
Mimi naongea ni juu ya huyu mama, huyu bibi hapa. Ana matatizo ya kutokuona macho, ana miaka karibu 4 hivi haonagi vizuri na haoni kabisa, na anaanguka mara kwa mara, apelekwe chooni, choo ndogo, apelekwe na mtu. Kama hakuna mtu anajikoyolea hapo hapo, anakunyia hapo hapo. Sasa tunaomba msaada kwanza kwa matibabu, apate matibabu. Tunaomba msaada kwa chakula, anasikia njaa kwa kila muda, lakini hali chochote kile chakula chenye tunapata cha mapokezi hali kabisa. Chakula chenyewe unga unamletea matatizo tumboni, ndo hivyo. Pia naongelea na wengine hapa, iko hapa karibu, ni jirani yake ya huyu bibi hapa. Kuna wengine binti hapa aliangukaga kumacho yangu, alafu nikamwonea huruma. Tena ni siku yenye mimi nilikuwa hapa. Huyu jirani anaanguka karibu mara 7 kusiku. Chenye naomba msaada, msaada wote ule mnaitwa wanani? Efa. EPA. Ofisi yenu ya EPA, mujitahidi sana mwe mnatuma watu kwa hiyo msaada yenye mko mnasaidiana mwawa wasiojiweza. Muwe mnatuma watu maalum wanafika kumilango ya wale wenye hawajiwezi. Kwa haki ya Mungu kabisa, huyu wa chini yake ya huyu mzee huyu anaanguka mara 7 mara 8 kusiku. Kama iko na muda wa kushughulikia watoto apigie watoto. Hapana, kuonea mtoto huruma kabisa. Mama huyu anaanguka, anaanguka hapa na hapa, anaanguka. Hajiwezi, ana matatizo kama ni mishipa, ana miguu nani mikavu, hapana. Naomba msaada kwake, mkwe mnamsaidia ili nyinyi wenyewe mkuje kumsaidia na ile zawadi, asiwe anatoka hapa anaenda huko ofisini.
Sawa, nafikiri mmeweza kusikia walivyoongea, lakini pia nitangulize, hii hapa sio shirika, hili ni kundi tumejiunga. Mimi kama mtoto wako unaniona hapa na huyo na huyo na huyo, tunatoa michango, tunanunua vitu, tunakuja kuwaletea. Lakini pia tuna ndugu zetu ambao walikuwa hapa kambini wameenda huko nchi ya tatu na wenyewe wanajichanga, ndio maana tunakuja huku, lakini hii sio shirika. Pia ombi lenu tumelisikia na tutalifanyia kazi. Bibi, ulisema utakula nini rafiki yangu?
Nitakula bundagala.
Ngoja nikununulie dagala bibi.
Niletee asante.
Sawa bibi.